Naona viongozi mbalimbali, mtendaji wetu wa kata, lakini mwenyekiti wetu wa kijiji cha INIHO yupo mahali hapa amejongea kwa ajili ya kushuhudia zoezi hili, lakini mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Njombe kaka yetu Kabiki naye yuko eneo hili kushuhudia mtanange huu.
Ushauri gani?
Safi kabisa. Namuona mwenyekiti wetu wa halmashauri pia anajongea mdogo mdogo site kwa ajili ya kuja kutoa mawili matatu, lakini kuendelea kuhamasisha swala la michezo ndani ya kata yetu ya INIHO.
Naomba usizime mziki utaniua. Naomba usizime mziki utaniua. Kinywaji kinashuka sababu ya muziki.
Mambo si hayo. Mambo yanaanza kunoga mdogo mdogo, mambo yanaanza kunoga mdogo mdogo. Asante DJ, asante DJ, asante DJ. Michezo wiwa hiyo safi. Michezo safi, vijana safi, maveterani safi, mabinti zetu safi, soka la wanawake safi. Mambo si hayo. Tunaanza kukiamsha mdogo mdogo. Mkesha wa Krismasi unaanzia hapa mpaka kesho tunakiendeleza. Hapo vipi? Hapo vipi? Muda huu nataka niwapate wataalamu watano, wanawake watano, lakini vijana wangapi? Watano, wenye uwezo mzuri wa kunywa soda. Moja, mbili, tatu. Kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Bingwa atapatikana. Mambo si hayo. Tuendelee, sione aibu, sione aibu. Kama una jimbo hapa. Vigelegele, makofi mengi na vigelegele kwake. Mshindi wetu ni Trida au Mama Naniri, makofi mengi kwake. Dada bingwa kabisa. Tupe mchezo kidogo na kupa zawadi pia kucheza muziki. Cheza muziki kidogo. Cheza muziki kidogo na kupa zawadi ya kucheza muziki. Mambo si hayo. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Wanaume mmeniangusha. Hamna hata kumsaidia. Tatu. Kazi ianze, kazi ianze. Kazi ianze, kazi ianze. Watu wana staili zao bwana. Usiende pupa, usiende pupa. Marebo! Makofi mengi kwa Marebo. Apetisha sana Marebo. Mambo ni hayo ndani ya INIHO Bonanza. Bonanza inayokusanya vijana. Ajenda kubwa ya Bonanza hili ni kuibua vipaji ndani ya kata yetu ya INIHO, lakini kuwaleta pamoja wanakata ya INIHO kuwa jamii moja. Alikuwa ni Mbinda, mchezaji wa zamani wa Lipuli FC. Safi kabisa Mugwasi. Anasema ni faulo. Refa anasema mpira urushwe. Anaanza golikipa kwake Fongenya. Fongenya na mpira, anapiga cross ndefu katikati kule na mkuta Mshoyo. Mshoyo na mpira. Ni mbamba kibamba, Mora na mpira, Mora na mpira. Mora na mpira. Anazidiwa nguvu kidogo na Rufingo. Mpira unakuwa ni wa kurushwa kuelekea INIHO FC. INIHO FC maveterani. Anarusha kwake Rasi Buda, anapiga kichwa mali sawa kabisa. Kwake Kikoti, Kikoti. Kikoti na mpira, anapiga cross safi kwake Kumbuka. Kumbuka na mpira. Kumbuka na mpira, anapiga cross safi kabisa. Ni hatari katika lango la Kidope. Wanaokoa vilivyo kabisa. Burudani safi kabisa ndani ya kata INIHO. Haijawahi tokea. Ni mara kwanza kutokea. Nini offside? Alikuwa ni Kumbuka, alikuwa anaenda kuliface lango la Kidope FC. Kumbuka ameonekana akisumbua sana Unguja FC. Mpira katikati kwake nani Mola. Mola na mpira anapokonya safi kabisa na huyo nani Rufingo. Kidope FC tena na mpira. Namna gani Mgwasi? Eli na mpira. Eli na mpira kati ya uwanja. Anadhibitiwa vilivyo na Dawson huyo. Naomba mje huku, maveterani wote naomba mje huku. Maveterani Kidope, Mtuga na Rufiji, naomba msogee hapa nilipo. Wametuonesha kandanda safi kabisa.
Nacho shukuru Mungu hujafunga goli dogo, tungeteseka.
Kwa dogo dogo tumeshinda.
Tungeteseka. Nashukuru Mungu hujafunga goli.
Kumbe unaniombea nisifunge na dogo badeni. Tunalogana wenyewe.
Nakuona humu ndani ukicheza kama veteran. Ulikuwa unacheza namba ngapi? Nilikuwa nacheza zamani namba 9. Ukapata.
Wewe ni kocha wa maveterani au wa vijana? Wa maveterani. Ni mbinu gani ambayo umeitumia hadi ukapata ushindi wa goli 1 dhidi ya INIHO? Sasa tunazungumzia bonanza la INIHO, kata ya INIHO, na wewe ni shabiki wa Kidope au ni nini?
Nilikuwa ni player.
Ni kweli unajua katika uwanja unaweza ukaingia watu 20, tunaingia watu 12.
Nkunga, wengine Unyangogo, Mwakauta na INIHO mjini. Shukrani sana.
Kwema kiongozi. Kwema. Safi kabisa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ikumbuke kwamba wadau hawa wametoa vifaa vya kufanya usafi ndani ya zahanati nne ambazo zinapatikana ndani ya kata ya INIHO. Ruksa kucheza, ruksa kufurahi pia. Kwa mbali namuona mwenyekiti wa chama naye ameungana nasi. Tunakuza vipaji lakini pia tunalipeleka soka la Tanzania mbele.
Tucheze mpira wa kubutua, kazi ya winga inakuwa haionekani. Ni tembea. Tembea, yaani ukiona mwenzako na mpira tafuta space nzuri ambayo unaweza kuchukua mpira ukatembea. Tulie. Alafu kuna nani? Alafu kuna moja hiyo. Kuna ile mpira mkishapiga, kwa mfano ilikuwa goli, si ndio? Ukishapigwa basi mabeki pandeni muache wao.
Pablo ukigusa biti nashtuka, naona kama napo namizuka na kichwani shani chupa. Pablo ukigusa biti nashtuka.
Poa, mambo vipi? Shwari, wakati vipi? Poa, wewe unaitwa nani? Naona timu yako imefungwa, unazungumziaje?
Ni kali kabisa kati ya Kidope, Umage na Nkunga, lakini INIHO Mwakauta pamoja na Unyangogo.
Una lipi la kushauri, labda kitu gani kiboreshwe mwakani tamasha liweze kuwa
Vijana wanaenda kuchukua soka safi kabisa.
Nilichokuwa naomba mwezi wa 4 tupange vizuri, turudi tena tufanye zoezi.
Asante sana, tunashukuru sana.
Wanangu wote wa kata INIHO, cha kwanza napenda wazingatie, cha kwanza wafanye sana mazoezi. Japo sio lazima mazoezi ya mpira, wafanye tu mazoezi ya aina yoyote ile, wakaweze kutengeneza afya na kuboresha.
Wanaenda kunufaika kurusha mpira sasa. Ni Kidope anaanza kwake.
Wanangu wote wa INIHO.
Wewe ni shabiki wa Kidope au INIHO? Shabiki wa Kidope. Kidope maveterani, vijana au maveterani? Asante, nakutakia Krismasi njema. Wewe pia.
Naomba wanawali wanaendelea kujiongea kidogo kidogo. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Njombe kaka yetu Kabiki amebeba kifungashio mahiri kabisa kwa wale mabingwa wa siku ya leo wa soka, basi wanaenda kunufaika. Lakini nikupe taarifa ndugu mtazamaji kwamba INIHO ni mabingwa mara 5 katika mashindano ya wilaya. Namna gani Kidope FC wanapata goli?
Kwani wewe unaitwa nani?
Kaleni.
Kalini.
Eh.
Unatokea wapi?
Mbeya.
Mbeya. Huku umekuja kufanya nini?
Nakuja kwa bibi.
Kwa bibi?
Eh, mama mkubwa.
Anaitwa nani bibi yako?
Mary.
Mary. Wewe unasoma darasa la ngapi?
Naingia la 4.
Unaingia la 4?
Eh.
Unashangilia timu gani hapa?
Ya Kamoli.
Ya?
Kakamoli.
Kakamoli ndo nani?
Umjui sasa.
Yuko INIHO, yuko Kidope?
Matulungu.
Matulungu. Kwani wanacheza timu gani na timu gani humu ndani?
Sijui.
Kwa hiyo wewe umekuja tu uwanjani?
Eh.
Hujui kinachoendelea?
Timu ya kaka.
Kaka yako nina anacheza timu gani? Anachezea timu gani?
Ile ya blue.
Ya blue? Haujui inaitwaje?
Eh.
Basi kwa kufuata protocol nimkaribishe Mheshimiwa Diwani ili naye aweze kuzungumza na atarudisha maiki kwa husika. Mheshimiwa Diwani, karibu.
Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Iniho oye! Michezo oye! Oh, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Njombe pamoja na viongozi wa mpira chama wilaya Makete, mwenyekiti wangu wa vijana wilaya, ndugu wananchi Mgoni, awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa pamoja na sisi hatimaye kukamilisha zoezi hili la leo. Ndugu zangu, kama alivyosema mmoja wa watangazaji kwamba leo hii ni siku ambayo tumefanyiwa kama surprise. Ndugu zangu, niwapongeze sana wanainio wale wote wanaoishi nje wazawa wa kata hii kwa hiki walichokifanya. Tunawapongeza sana kwa niaba ya wananchi wa Iniho. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana. Tuita mwale sana, Mungu awabariki. Tunatambua kazi yenu kubwa mlioifanya. Kwanza mmeweza kutoa huduma za kijamii. Ni tendo zuri sana ambalo kwa kweli inatuweka pamoja. Na siku hii ya leo, bonanza hii inatuweka pamoja wanainio, si ndio ndugu zangu? Hapa wapo wa Unyangogo, Unyangogo oye! Hapo wapo wa Lumage, Lumage oye! Bila bonanza hili tusingekuwa pamoja, si ndio ndugu zangu? Kila mmoja angekuwa huko, lakini Christmas ya mwaka huu naona ina surprise ya pekee sana. Basi ninaomba ndugu zangu wale wazawa msikate tamaa. Zoezi hili mwaka huu tumefanya kama zimamoto, lakini nyinyi mnaweza mkaona kama zimamoto, lakini mimi kama diwani wa kata hii mmefanya kitu kikubwa sana. Cha kwanza kile mlichofanya kupeleka huduma kwenye jamii, hospitali, Mungu awabariki. Lakini pia mmepeleka kwenye sekta ya elimu kama sikosei, hongereni sana. Hatima yake imekuja kwenye michezo. Sasa wanainiho, hili ni jambo zuri, tunatakiwa tulienzi. Hata tunapotoka hapa tukazungumze kwamba tumetoka kwenye bonanza ambalo limetuunganisha wanainiho. Sasa ndugu zangu, naomba mtusamehe wazao wa Iniho, kama kuna mapungufu ambayo tumeyaonyesha, basi tunaomba mtusamehe. Si kwa makusudi yetu, inawezekana tumeteleza kwa njia moja au nyingine. Lakini wanainiho, naomba tuwaenzi hao wenzetu kwa kukumbuka siku ya leo. Lakini bahati mbaya ndugu zangu, wanadamu tuliumbwa kwa kusahau, na mara nyingi tunasahau mazuri, si ndio ndugu zangu? Mabaya. Leo hii nyinyi mmefanya jambo kubwa sana, lakini mkifanya baya dogo tu litachafua doa lenu. Lakini naomba mtusamehe sisi kama tumewakosea, haikuwa kusudi letu. Ndugu zangu, leo ni siku ya kuselebuka. Basi nichukue nafasi hii sasa niwashukuru na niseme niwatakie Krismasi njema na heri ya mwaka mpya. Na baada ya kutoka hapa nimeambiwa kuna mkesha. Natoa ole mtendaji wa kata. Mkesha huo sio mkesha wa kukesha kwa yale mlionayo kichwani. Mnakesha kwa ajili ya mafanikio ya ndoto zenu za baadaye. Sasa nyinyi vijana, sipendi kesho nisikie eti kwenye mkesha ule fulani ameng'olewa jino, sijui fulani kavunjwa mguu. Mtendaji, ndio kazi yako. Na naomba huu mkesha uwe na muda maalum, sio mkesha wa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwanadamu uliumbwa ili ukapumzike. Kama ni masaa utasema ni saa ngapi, lakini sipendi kwamba watu washindwe kwenda kupumzika wakasema wanakesha. Wawe na muda maalum. Baada ya kusema haya, naomba nirudishe ratiba kwa MC. Asanteni sana na kila laheri. Asanteni sana.
Iniho safi! Iniho oye!
Asante. Wakati wengine wanaenda kutafuta mpira, basi naomba nimkaribishe mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya soka mkoa wa Njombe, kaka yetu Martin mzao wa kata Iniho, pia awe na machache ya kuzungumza kabla tujaendelea na zoezi la ugawaji wa zawadi. Karibu sana.
Iniho oye! Tunataka kila aliyekuja leo hapa afurahi. Na kama umekuja hapa hujafurahi, basi uona kitu cha tofauti na sisi. Sisi Kama wazawa tumejiandaa vizuri na tunashukuru tumepata support kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Makete, Mheshimiwa Christopher Fungo. Sisi tunafuraha kuwa na nyinyi ndugu zetu hapa. Msimu wa sikukuu tumeona tumalize mwaka na nyinyi. Kwa tunaamini kila aliyekuja hapa atapata zawadi. Tunataka tuanze na tuliona mechi ya kwanza kulikuwa wamecheza wale watoto wa shule ya msingi na wale mabinti. Tunataka wawakilishi wao waje hapa tuwape zawadi. Wabinti watapewa mipira miwili na wale watoto wa shule ya msingi watapewa mipira miwili.
Ndefu kwake Kikoti. Kikoti na mpira, Kikoti na mpira. Namna gani Mola anauchukua mpira? Mola kwa namna gani?
Nimefurahi sana sana vijana wetu wanakaa mbali, nawaona vijana wa Iniho wapo imara vijana, ujio wenu vijana mnatuweka pamoja,
Foul. Foul. Kwa maeneo haya kwa wapigaji wazuri
hapa.